Siku 4 za kufunguliwa nchini Malawi. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kutoka Tanzania amepewa neema na Mungu ya kuongoza mkutano wa Injili kwa siku 4 na kufungua watu waliofungwa na adui shetani katika uwanja wa Karonga Stadium nchini Malawi. Mkutano huu utaanza tarehe 12 hadi tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2026. Muda ni kuanzia saa 7 kamili mchana na kuendelea. Mkutano huu utaambatana na uzinduzi wa kanisa la Vuka Yordani nchini Malawi chini ya mchungaji Paido Mwasapi. Watu wenye mateso mbalimbali ya adui na vifungo vya kila namna watafunguliwa.
Nimekuwa nikitokwa na damu na bleed ati natoa baadaye natoa nyama nyama, mpaka daktari akaniambia by January wewe utakuwa umekufa.
Kuna mtu ana fibroid yanatokaga damu na inapitiliza, hiyo inang'oka, unafunguliwa, inakaushwa.
Kwa ya jana baba, nimepona.
Umepona?
Sioni damu tena. Niliamka leo nikiwa mzima.
Ndio, wagonjwa wataponywa, vifungo vya adui vitaharibiwa.
Bwana Yesu, ninakusihi sasa kwa utukufu wako wa milele, shuka wasaidie watu wako, shuka wafungue watu wako.
Wasioweza kutembea watatembea.
Wewe uliye mlemavu, achilia hilo gongo kwa mamlaka ya jina la Yesu, na magoti yako yanatiwa nguvu na kiuno chako kinafunguliwa. Tembea, ulemavu wowote unaondoka. Kwa hiyo niliposema anza kutembea, naye akainuka. Ndio huyu.
Na huduma zilizozuiliwa na adui zitaachiliwa, maana Mungu amempa mamlaka mtumishi wake Askofu Elibariki Sumbe kuharibu utawala wa adui shetani na kurudisha baraka zilizoibiwa kwenye maisha yako.
Katika jina la Yesu Kristo, naachilia moto. Hata kama amekufunga nafsi yako, umeteseka muda mrefu na laana za magonjwa uliotamkiwa, nasema sasa Bwana anakutetea. Yeye ni moto ulao, anaharibu hiyo nguvu. Nafungua nafsi yako. I command you, come out.
Karibu kwenye mkutano huu ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza. Waimbaji mbalimbali watakuwepo pamoja na Alan Chirwa kutoka Malawi, Vuka Yordani Kwaya kutoka Arusha, Tanzania, Andrew William Mwangosi kutoka Malawi, Popote ulipo, bila kujali imani yako, unakaribishwa kwenye mkutano huu. Mawasiliano ni alama ya kujumlisha 255 782 550 710 na alama ya kujumlisha 265 991 477 811. Watumishi na watu wote mnakaribishwa. Unaposikia tangazo hili, mjulisha na mwingine.